Mungu awabariki sana kwa mawazo yenu mazuri na kwa kutukaribisha hapa. Ni mara ya pili tumekuwa pale kwa Mzee Akili. Alipofungua nyumba yake alituita, hajatusahau kabisa kabisa. Lakini pia mtoto vile vile kafungua nyumba, kajenga nyumba na imefunguliwa. Kwa maana lile lile lililofanyika kule chini ndio hili linaendelea kufanyika mpaka huko juu. Sio hapo utaendelea kufungua vitu vingi tu, lakini ni pale ambapo mzazi anakuwa na shina. Maana mzazi angesema, ah, bwana maacha mambo hayo bwana, hayo mimi hata mimi naona kama twende tu tufanye basi, mtoto anaweza kukubali tu. Lakini kwa kuwa baba mwenyewe yuko kwenye msimamo, lazima mtoto naye afuate msimamo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Hata hivyo alifungua duka lake pale, tumeenda tumeomba Mungu. Kwa maana anatushirikisha kwa mambo mengi, tuko pamoja. Nashukuru sana Mzee Akili, Mungu akutie nguvu, kutie moyo kama huo, ni moyo wa kimungu. Wengine wanasema ah, sasa unamuita mtu mmoja alisema, ah, unamuita fulani aje kufungua nyumba, yeye aishakuita kwenye nyumba yake ikafungue. Sasa hiyo ni mawazo yako sasa, lakini kama hajakuita basi atakuita siku nyingine kwenye mengine. Tushirikishane kwa haya, ndio mema ya nchi ambapo Mungu anavyosema. Nashukuru kwa hiyo, Mungu awabariki wote. Labda unaweza kuwa na neno la kuzungumza. Karibu Mzee Akili, unaweza kuzungumza maneno mawili matatu kama baba wa nchi.
Asante sana jamani, mimi nimeshukuru sana kwa ujio wenu, nimefurahi sana na tuwe na moyo kama huu na tutazidi tena.
Amina. Amen.
Ninachokiomba tu tukae chini tumeze mate kidogo, tusiwahi kutoka, tuangalie namna gani tunaweza tukanywa hata maji basi.
Amina.
Ila nimeshukuru sana kabisa.
Amina sana.
Amina.
Amina. Asante sana. Kama mwenye nyumba anaweza kuwa na neno la kusema.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amina sana.
Tuseme tu nimeshukuru kwa ujio wenu pia, lakini kama mimi sijawa na neno lolote lile la kusema kwa sasa hivi, bali tu wakati upo nitasema.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Amina sana.
Nitasema kwa sababu ni kama shukurani yangu, najiandaa kidogo kidogo tu, tashukuru kanisani.
Amina.
Amina sana.
Asante.
Na sisi tunana kwa tulivyokwenda mjini tulichonunua vile vifaa viko kwa fundi. Nikutie moyo kwamba nakushukuru sana kwa kutusaidia. Maana kwa kweli tunajua ndivyo kawaida, lakini vifaa tulinunua na fundi alivifurahia. Viko kwa fundi. Nafikiri Jumapili tutakuwa tunafanya tu mchango wa kuchangisha kwa ajili ya kutengeneza kwake, na muda huu nafikiri tukitoka hapa tutakuwa tunapeleka amplifier ili kuipima na tutakuja nayo, yaani itakuwa vizuri. Nisema Mungu akubariki kwa moyo huo, umetusaidia kiasi cha kutosha. Maiki umetusaidia, nyaya za soketi za gitaa umetusaidia, nafikiri na mengine. Sijui Bibi Kichoche naye amefika, unaweza kutuambia maneno mawili? Karibu mama. Karibu sana, kama unaweza kuwa na mawili matatu.
Na unacheka cheka nini?
Maana nilikuwa nakutafuta tafuta na kuangaza angaza sikuone.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Asifiwe tena.
Amen.
Na mimi nimefurahia kwa kuja kwenu.
Yeah.
Hiyo ni furaha kubwa.
Yeah, asante. Asante.
Amina.
Amina.
Hapo hapo. Janeti wewe.
Naona mtoto mjukuu anacheka cheka. Yule ndiye anakuwa ni mtoto mjukuu yule.
Unafurahi?
Ni mtoto lakini amjue kwamba mjukuu.